So leo nimeamua kuzungumza nawe binafsi, angalau niweze kupunguza mawazo. Usiku na mchana bado ndio chanzo, mwisho na mwanzo. Of course siko hapa kukuquestion, lakini naomba session nawe yawe. Ninaswali, hali ni ile ile Kariobangi, demolitions ni kighafla, wenzetu wanalala nje. Cheki vile kuna maheme Budalangi, vijana nao wanaona tu bangi za kulevya ndio form, the new norm. Nalo janga la corona your honor, mimi bado sielewi. On the cross ulisema yote yamekwisha, kazi tumesimamishwa bila notice, yaani corona ndio kusema. Shule zikafungwa instantly, mapastors wakaacha kunena, rent nayo ndio hii, kila kitu kimekuwa tricky, situations zimekuwa sticky, tumekwama, hatujui where next. Ombi langu saini eti janga la corona likiisha nibaki salama, juu najua bado ni mapema na ni wa maana. Ni aje sasa, poverty levels bado zinazidi kurise, kwani tunazidi na mabackwards. Donations za nations ni kama zinafika na reverse, chakula ni scarce, conditions sasa ni worse. Yaani ni kwa neema tu. Alafu sijui ni mimi nimenotice, lakini kama ni moyo wa kupeana, si hatuhitaji kutangaza. Ni aje basi wale wana donate hawawezi kosa kupiga picha na kupost their deeds. Sikatai, maybe wanataka the rest wa follow, lakini ni kubaya siku hizi. Twajitegemea na kwako Rabana twanyenyekea. Survival for the fittest ndio interest yetu hapa, angalau tuponee huko juu. Mwishowe najua tutasherekea, at least hiyo ndio hope ya kila youth. Mingle na wao na utajua the truth.